Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza hapa ni kwamba Harmonize pamoja na RUSHAYNA penzi lao linazidi kung'ara kwelikweli. Kama sio penzi basi urafiki wao unazidi kung'ara kwelikweli, lakini watu wengi wanasema hawa watakuwa kuna mahusiano ya kimapenzi baina yao kwa sababu ya huu karibu ambao ameweza kuonesha kati ya Harmonize pamoja na RUSHAYNA, au sio? Na hapa bwana, kuna video ambayo imeweza tena kupostiwa hapa na RUSHAYNA kama ambavyo toka jana niliwaambia kwamba ameonekana yani ni mtu ambaye amempokea Harmonize kwa mikono yake miwili moyoni mwake. Naona bwana, na anadai kwamba sasa hivi waanze kujiita Double R. Yani RUSHAYNA anamwambia Harmonize kwamba waanze kujiita Double R. Sasa Harmonize anamuuliza Double R una maana gani? Akasema yani Rajabu and RUSHAYNA. Unaona bwana. Kwa hiyo manake kwa kusema hivyo tu manake unaweza kuona kwamba RUSHAYNA yupo tayari kwa ajili ya kuishi na Harmonize kimapenzi. RUSHAYNA yupo tayari kwa ajili ya kuanzisha safari mpya ya mapenzi na Harmonize. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa kipindi chote alikuwa single manake, au sio? Ya toka ametoka kwa Haji Manara mpaka sasa hivi manake kule Dubai kote stori za Mange Kimambi kwamba amepelekwa na mwanaume tajiri. Basi inavyoonekana labda kama sivyo basi mkataba umeisha, amerudi nyumbani. Au kama ndivyo basi ni nini sasa anataka kuchukua wote wawili au vipi? Haifahamiki, lakini ndio hivyo RUSHAYNA anasema waanze kujiita R square double R, Rajabu na RUSHAYNA. Sasa kuna video hapa, hebu nadhani tuiangalie, alafu tusome hapa comment za watu wanasema nini. Alafu wengi hapa naona wanamsakama sana Haji Manara kwamba bwana Haji Manara huko aliko hali yake itakuwa ni mbaya kweli kweli, kwa sababu RUSHAYNA kiukweli anamtesa. Unaona bwana, kila ambacho anakifanya RUSHAYNA basi watu wanakuwa wanamgusia Haji Manara. Tuangalie jamani hapo video.
Man, I just wanna make you my baby, and I'm all you today, 'cause I'm loving you every day, forever and ever. Rude.
RR. Sema double R.
Inamaanisha nini?
Double R.
Inamaanisha nini?
Rajab RUSHAYNA.
E, E, E. Man, I just wanna make you my baby, and I'm all you today, 'cause I'm loving you every day, forever and ever. Rude.
RR. Sema double R.
Inamaanisha nini?
Double R.
Inamaanisha nini?
Rajab RUSHAYNA.
E, E, E.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema dada Kiremba anafurahi mwenyewe mpaka jino la 32 lile. Wanamuita dada Kiremba. Kama official naye alivyosema kwamba mdada mzuri mukiremba sasa kichwani. Huyu akaja akasema kwani Yoro jamani kapigwa na kitu kizito kichwani, ama Harmonize ndio kwamba ama Harmonize ndio eat and run. Huyu akaja akasema kwamba hata sielewi jamani. Huyu akaja akasema mfupa umemshinda simba, wewe mbwa utauweza. Naona bwana. So huyu hapa anamaanisha kwamba RUSHAYNA alimshindwa Haji Manara, Harmonize ataweza. Lakini kila mtu jamani waga na treatment zake. Inawezekana Haji Manara alikuwa na treatment ambazo RUSHAYNA hakuzipenda. So huenda treatment za Harmonize RUSHAYNA akazipenda na akakaa wakadumu kabisa na wakazeeshana. You never know. Huyu akaja akasema ndo maana alijisemea msishindanishe, ndo maana alijisemea msishindane na wa Nigeria, maana anajijua yeye kazi kuwaimbia wanawake tu wanaodate nao. Huyu akaja akasema single again ni ya kwako pia. Huyu akaja akasema kwa hivyo alivyofika tu bila kupumzika hata kubadili nguo akaanza kuimbishwa. Huyu akaja akasema kwamba alafu uje kulia huku eti umedhulumiwa range yako.
Naona bwana wanamwambia Harmonize kwamba alafu uje uanze kulialia huku eti umedhulumiwa range yako. Huyu akaja akasema Haji Manara deleting and typing. Hapa ni deleting and typing au typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema kwamba Rajabu mwenyewe akashangaa, he, tuitane tena Arara. Huyu akaja akasema huyu dada akicheka kama analia, sijui kwa nini yani. Haya bwana, lakini huo ni wivu tu, mwenzenu ndo hivyo akashapata nafasi kwa Makonde na Makonde tunafahamu jinsi ambavyo ni mwepesi wa kutoa magari. Kwa hiyo tutegemee labda tu sasa hivi RUSHAYNA anaweza akawa na chuma chake mjini, Range Rover mpya imeandikwa RUSHAYNA the Boss. Huwezi ukajua. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba 3 double R Rajabu plus RUSHAYNA ziko tu Range Rover. Mwingine pia akaja akasema kwamba nawapenda bure RR. Huyu akaja akasema kila sehemu kilemba, yani kina shida gani kwani jamani, avue ili mpate cha kuongea na mmekosa, ila wambea jamani. Anasema pu. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema alilala Konde Village huyu, au sio? Huyu akaja akasema ndo hivyo, nadhani ataenda kulala wapi? Do. Kwa sababu kwamba hapa tatizo sio kilemba, tatizo Rajabu na RUSHAYNA. Huyu akaja akasema mumwache binti wa watu wa enjoy, Haji Manara alimtesa sana. Huyu akaja akasema jicho linasema hapa nikipata Range Rover na kimbia. Huyu akaja akasema na hapati ng'oo. Kumbe bwana jicho la RUSHAYNA ukiliangalia linaonesha kwamba hapa bwana mimi nikisha koa Range Rover basi hata niona tena Harmonize. Lakini huyu hapa anamwambia kwamba na hapati ng'oo. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaijua Range Rover wewe? Huyu akaja akasema kazuri kenyewe. Huyu akaja akasema bado hamjasema bado. Huyu akaja akasema kwamba asitulilie tu maana tumeshamchoka. Kwamba bwana Harmonize pindi atakapolizwa tena kwa mara nyingine basi asije akaanza kulialia tu maana tayari wadau wanasema tumeshamchoka. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba asitulilie, amerudia comment kwa sababu kwamba du, ila jamani watu hawapoi hawaboi. Yaani ni kila muda kila saa wanatupa. Unaona bwana. Yeah, of course ndo raha ya mastaa. Ukiwa mastaa bwana nyie lazima kila saa muanze kutengeneza content ya kuzungumziwa mitandaoni. Unaona maoni gani bwana kuhusiana na hii Harmonize pamoja na RUSHAYNA? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.